السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا محمدا صلى الله عليه وسلم، نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا في محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. وفي الحديث روى الإمام البخاري بإسناد صحيح قال: حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حجبت النار بالشهوات وحجبت الجنة بالمكاره. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu na kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila neema aliyotujalia nayo, na kwa neema ambayo kwamba iko mbele yetu ni kuweza kutufikisha katika nusu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii yote ni neema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia nayo, wala si fikra zetu wala si ujanja wetu. Ni lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillah. Vile vile hatuna budi kumpelekea sala na salamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, li'annahu akhrajana min adh-dhulumati ila an-nur, kwa sababu yeye ndiye aliyotutoa sisi katika giza na kutuleta katika mwangaza. Maashara almuslimin, leo tutazungumza katika dakika chache kama hizi mada ambayo kwamba imeenea kwa wanadamu, wala siwezi kusema kwamba imeenea kwa Waislamu peke yake, bali imeenea kwa wanadamu wote, na ni mada ambayo kwamba yamgusa kila mmoja, awe ni Muislamu asiwe au awe si Muislamu. Mada yenyewe ina unwani ittiba'u shahawat, kufuata matamanio. Ndugu zangu Waislamu, kwanza ni lazima tujue matamanio ni nini. Mashahwa, shahwa ni nini? Wanazuoni wanaelezea shahwa, wanasema hiya ma tamilu ilayhi an-nafs, hiya ma tamilu ilayhi an-nafs, ni ile ambayo kwamba humili ama hupondokea kwa kitu kama hicho nafsi. Hiya ma tamilu an-nafsu ila ma turiduhu, ni ile ambayo kwamba humili nafsi kwa kile ambacho kwamba hukitaka. Alafu wanazuoni waendelea kusema, wasema wasa'yu ila dhalika almayl, na kuendea mbio katika huko kupondokea. Na yote haya ama taarifa kama hii ndo hujulikana kuwa ndo shahwa, matamanio.
Na tukiangalia kwa taarifa kama hii yatuonesha kwamba kitu chochote ambacho kwamba nafsi yakipenda ama kitu chochote ambacho kwamba nafsi yakipondokea, basi kitu kama hicho ni shahwa. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufafanulia na akatuelezea katika surat Ali Imran akituambia zuyina linnasi hubbu shahawat, wamepambiwa wanadamu hubbu shahawati, kupenda vitu vya matamanio, vitu ambavyo kwamba ni vizuri vizuri. Minan nisa, akaanza kutuelezea sasa katika hizo shahawati. La kwanza kabisa akatuambia minan nisa, kutokamana na wanawake. Sahihi hapa kila mmoja, hakuna ambao kwamba nafsi yake haimili kwa upande wa wanawake. Na ukitaka kujua kitu kama hicho ni uangalie wale ambao kwamba hawajaoa, maazba, wingi watamani kuoa. Mtu atamani awe na mke, atamani apate mwanamke ambao kwamba hana uwezo, basi nafsi yake yampelekea kutamani wanawake hivyo hivyo, na atafanya juu chini, hata kama ni kwa haramu atampata mwanamke kama huyo. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, watu wanadamu wamepambiwa wanawake. Walbanina, na wanadamu miongoni mwa shahwa ambazo kwamba tumepambiwa ni watoto. Kila mmoja ataka kuwa na vijana, ataka kuwa na watoto wake mwenyewe, ataka kuwa na damu yake na apenda kuwa na damu yake mwenyewe. Walbanin, miongoni mwa mambo ambayo kwamba watu wayatamani, watu nafsi huzitamani vitu kama hivyo. Walqanatiri almuqantara, na mali nyingi ambao kwamba kila mmoja sahihi dunia sasa, kila mmoja akwambia niko busy, watafuta nini? Alqanatiri almuqantara, pesa, watu watafuta mali, watu wakimbilia mali. Walqanatiri almuqantara min aldhahabi walfidda, alqanatiri almuqantara ambazo kwamba miongoni mwapo ni aldhahabu walfidda, watu wakimbilia, mtu ataka dhahabu, mtu ataka fedha, mtu ataka vitu ambavyo kwamba ni venye kumpeleka yeye mbele, vitu ambavyo kwamba ni venye kumpatia fakhri yeye katika ulimwengu kama huu. Min aldhahabi walfidda walkhayli almusawwamati walan'ami walharth, na farasi na wanyama kama mbuzi, ng'ombe, kondoo, ngamia, al-an'am. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuambia sisi kwamba ametupambia yote haya, atuambia dhalika mata'ul hayati dunya, yote hayo ni starehe za dunia tu, ni mambo ambayo kwamba ni starehe za kidunia ambazo kwamba zaisha tu kwa muda mfupi. Dhalika mata'ul hayati dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo kuna uzuri wa marejeo, kuna uzuri wa marejeo kwa yule ambao kwamba atachunga mambo kama haya, atachunga shahwa zake. Wallahu indahu husnul maab, kwake yeye ndiyo kuna marejeo ambao kwamba ni mazuri, marejeo ambao kwamba waenda kupata vitu kama hivi hivi, lakini vitu ambavyo kwamba vitakuwa sio vya kudanganyika, sio ambazo kwamba zitakuwa ni starehe za muda mfupi, bali itakuwa ni starehe ambazo kwamba ni zenye kuendelea. Ndugu zangu ni Waislamu, na Ramadhani hii na Jumaa kama hii, kwa nini tumependelea tuzungumzie ittiba'u shahawat, kufuata matamanio? Ndugu zangu ni Waislamu, ulimwengu wa sahihi naweza sema kwamba shari'atul asriya, sheria ya kisasa ya ulimwengu kama huu, ittiba'u shahawat, ni watu kufuata matamanio yao. Hakuna sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja yuwafuata sheria zake, sheria ambayo kwamba itampelekea nafsi yake. Nafsi yake ikimwambia zini, hatuangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Nafsi yake, sheria yake ya nafsi yake ikimwambia ua, hatoangalia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema nini, wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama.
Na sheria ya nafsi yake ikimwamrisha ale mali za mayatima, hatokumbuka aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama hatokumbuka sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema wala taqrabu mala al-yatimi illa billati hiya ahsan. Yote haya ni mambo ambayo kwamba ni waqi katika ulimwengu kama huu, ni waqi katika zama zetu kama hizi. Ndiyo maana nikasema kwamba shariatul asriya, sheria ya kisasa, kila mmoja anafuata matamanio yake. Hataki kuambiwa qala Allah subhanahu wa ta'ala, hataki kuambiwa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Lakini kuna hatari kubwa katika haya mambo ambayo kwamba twayafanya. Kuna hatari kubwa ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuelezea katika hadithi yake ambayo kwamba ni hadithun sahih alopokea al-Imam al-Bukhari katika hadithi ya 6122. Al-Imam al-Bukhari asema hadathana Ismailu, ametuhadithia sisi Ismailu. Qala Ismaili naye akasema hadathani Malikun, amenihadithia mimi Malik, an Abi Zinadi, kutoka kwa Abi Zinadi, عن الأعرج kutoka kwa A'raj, عن Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, asema Abu Hurairah radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hujibatin naru bishahawat, umefinikwa moto kwa matamanio. Subhanallah. Wahujibatil jannatu bilmakarih, na umefinikwa pepo kwa mambo ambayo kwamba ni yenye kuchukiza. Tuangalie hadithi kama hii na tuangalie mafuhubi ya hadithi kama hii, tuangalie ukubwa wa hadithi kama hii, alafu tuangalie na sisi tunavoenda na generation yetu vile tunavoenda na zama ambazo kwamba tunavozipeleka na dini ambayo kwamba tunapeleka na sheria ya Kiislamu ambayo kwamba ni sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunavoenda nayo iko vipi na hadithi kama hii. Hadithi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema hujibatin naru bishahawati, yale matamanio ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupambia, akatuambia zuyina linnas, wamepambiwa watu, wamepambiwa wanadamu, hubu shahawati, kupenda matamanio. Matamanio kama hayo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutajia, minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantara min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwama wal an'ami wal harth dhalika mata'ul hayati dunya. Yote ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba ni shahwa, ambayo kwamba ametuambia kwamba ni matamanio kwetu sisi, ni lazima tuyatamani, na ametupambia ili tuyatamani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema yote haya yamefinikwa na moto, yamefinikwa na moto. Manake ukipondokea na kumili katika mambo kama haya, ukamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukasahau sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujue wacheza katika ukingo wa moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tukiangalia percentage kubwa katika ulimwengu wa sasa, percentage kubwa ya wanadamu wa sasa, percentage kubwa ya Waislamu wa sasa, percentage kubwa yetu sisi ambao kwamba twaishi katika zama zetu hizi, tunacheza katika ukingo wa moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aendelea kusema, asema wahujibatil jannatu bil makarih, na moto umefinikwa na mambo ambayo kwamba ni yenye kuchukiza, mambo ambayo kwamba mwanadamu anaona ni taklif, mambo ambayo kwamba mwanadamu anaona ni shida. Tukiangalia mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni lazima watu wafunge. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia funga. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sasa angalia kutoka alfajiri, kutoka Kutoka alfajiri kuchomoza mpaka jua kuzama magharibu, umejifunga kutokamana na kula, umejifunga kutokamana na kunywa, umejifunga kutokamana na shahwa za nafsi zako. Uko na mke lakini huwezi kumwendea. Yote ni mambo ambayo kwamba nafsi yako yachukia, yote ni mambo ambayo kwamba kiwewe huyapendi, lakini hayo ndiyo mambo ambayo kwamba yanakaa katika ukingo wa pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalie mwanadamu ratiba yake ya siku, tuangalie Muislamu ratiba yake ya siku. Kwa siku yatakikana aswali swala tano. Ya kwanza alfajiri, ambapo kwamba yatakana amke mapema, baridi, hajui, yani usingizi bado umemjia, starehe tena katika usingizi ambao kwamba ni mtamu zaidi ni ule usingizi ambao kwamba wapatikana alfajiri. Mtu weza asilale usiku mzima, lakini ikifika wakati wa alfajiri ndo washangaa kuna usingizi fulani mzuri kabisa waanza kumjia. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layl wa qur'an al-fajri inna qur'an al-fajri kana mashhuda. Amwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlingania, amwambia aende katika swala ya alfajiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuamrisha aende katika swala, lakini uangalie uzito ama kiraha ya nafsi inavyofikiria, lakini ni lazima ujipinde na ni lazima uwe miongoni mwa wale ambao kwamba wacha zile shahawati, wataepuka yale matamanio na kuangalia maslahi ama amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwa sasa tuweza sema kwamba wingi katika sisi tumemili sana katika kufuata matamanio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ametupambia haya matamanio. Ni kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupambie matamanio? Kama kweli matamanio yako ni hujibatin naru bishahawati, kama kweli matamanio ndiyo yamefinika ama moto umefinikwa na matamanio, vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupambie matamanio kama haya? Vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwekee matamanio kama haya? Na ni mambo ambayo kwamba yanafanya mara nyingi watu waende motoni. Kwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walanabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirina wanabluwa akhbarakum. Wala nabluwannakum, tutawaonja na tutawaonja, hatta na'lama almujahidina minkum, mpaka tujue wale ambao kwamba ni wenye kujipinda kwenu nyinyi, mpaka tuwajue wale ambao kwamba wanaweza kuacha matamanio yao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka tujue wale ambao kwamba wanajipinda katika mambo yao yote na wanahalifu nafsi zao ambazo kwamba zina shahawati, zina matamanio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasabirin, na wale ambao kwamba ni wenye kusubiri kwenu nyinyi, kwa sababu kuna watu ambao kwamba kweli watakhalifu nafsi zao, lakini wanashindwa kusubiri, wakaregea katika yale yale maasi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Wanaweza wakawa wanajipinda katika matamanio yao, lakini baadaye ile subra ya washinda. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea haya ili kutuonja na kuangalia wale ambao kwamba ni wenye kujipinda katika mambo kama haya, wenye kujipinda na kuachana na mambo kama hayo, wasabirina, na wenye kusubiri, wanablu akhbarakum. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, na twajua ama twatambua yale mambo ambayo kwamba mwayafanya, twajua habari zenu. Ndugu zangu Waislamu, ulimwengu wa sahihi ni ulimwengu ambao kwamba twapenda kuteleza, twapenda mambo ambayo kwamba ni ya rahisi rahisi. Nafsi yako itakaokupeleka ndipo hapo hapo, hutoangalia ni mambo gani ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayapenda, na hutoangalia ni mambo gani ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayachukia. Wewe itakuwa ni kuangalia nafsi yako, na ndio watu wengi ambao kwamba tuko ama Waislamu wengi ambao kwamba tuko ni watu wa kufuata matamanio yetu, ni watu ambao kwamba tuangalia maslahi ya nafsi zetu. Nafsi zetu sehemu ambayo kwamba zitakazotupeleka ndizo sehemu ambayo kwamba tuamili.
Alafu ndugu zangu Waislamu, mtu ukishamwambia na ukimwambia billati hiya ahsan, umemwambia bana hili jambo halifai, hili jambo, atakwambia ah bana, kwani wewe huoni watu wengine waniona mimi peke yangu? Kwani wewe humuoni mtu fulani waniona mimi peke yangu? Kwa sababu gani? Kwa sababu ni ile nafsi imekubali kuchukua zile shahawati. Na yote ni kwa sababu gani? Yote ni kwa sababu ya kuitendekeza nafsi. Sisi twatendekeza nafsi zetu, twaziacha zifanye zinavyotaka. Al-Imam al-Busiri atuambia wa khalifin nafsa wash-shaytana wa'asihima wa inhuma mahadhaka an-nusha fattahimi. Khalifu nafsi yako, usikubali kile kitu ambacho kama nafsi yako yataka wewe ndiyo wataka wewe pia. Khalifi nafsa. Kwa sababu gani? Nafsi na sheitani ni vitu ambavyo kwamba viko sambamba kabisa. Sheitani akitaka kukupatiliza wewe, kwanza yuanza kwa nafsi yako, kwa sababu nafsi yako ndiyo imeumbwa kupenda vitu vya matamanio. Sasa sheitani haanzi direct kuja kwako tayari, anaanza kupitia nafsi yako. Wa khalifi nafsa washaitana waasihima, khalifu nafsi, umkhalifu sheitani, waasihima, waasi wao wawili, wa inhuma mahadhaka nusha fattahimi, hao wawili nafsi na sheitani ikikupatia nasaha, hata kama nasaha kama hiyo ni nzuri, ujue kuna uzuri ndani yake, kuna ubaya. Uzuri uko nje, ndani yake kuna ubaya. Ndugu zangu Waislamu, vipi tutaacha matamanio? Vipi tutaondoka katika matamanio kama hayo? Al-Imam al-Busiri atuambia katika Burda, asema wan-nafsu kat-tifli in tuhmilhu shabba ala hubb ar-radha'i wa in taftimhu yanfatim. Nafsi ni kama mtoto. Nafsi ni kama mtoto mdogo ambao kwamba hajaacha kunyonya, ambao kwamba yuanyonya. Nafsi ni kama mtoto. Wan-nafsu kat-tifli in tuhmilhu shabba ala, pindi ukimzoezesha kitu fulani, ukimzoezesha kule kunyonya, shabba ala, hukulia katika mambo kama hayo. Hubbi radha'i, atakulia katika kule kupenda kule kunyonya, kila masaa itakuwa haachi kunyonya. Wa in taftimhu, na pindi ukimwachisha, yamfatimi, huacha. Sasa nafsi zetu ni kama watoto, vipi tutaziachisha? Ni lazima ujipinde, ni lazima uachane na mambo ambayo kwamba ni ya hawa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema nini? Asema wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa. Wa amma man khafa maqama rabbih, na yule ambao kwamba ataogopa kisimamo cha Mola wake, ataogopa kisimamo mbele ya Mola wake, atakumbuka siku ya Kiyama, atajua kwamba mimi nitaenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa naha nafsa 'anil hawa, akaikataza nafsi kutokamana na matamanio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaahidi, anasema fa innal jannata hiya al-ma'wa, mashukio yake ni peponi. Lakini ma'al asafi shadidi, katika masikitiko ambayo kwamba yako kwa sasa, watu hawaangalii mambo kama hayo, watu wanafuata nafsi zao, watu wanafuata matamanio yao. Mtu hataki kuteseka hata kidogo. Mtu anataka kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pepo ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aisifu, asema ala inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi aljanna. Hakika ya chombo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ghali, ni ghali mno. Ala inna sil'ata Allahi aljanna. Wewe wataka kuipata pepo kirahisi rahisi kwa kufuata matamanio yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema nini? Asema am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah, mata nasrullah, ala inna nasrallahi qarib. Am hasibtum, je, mwadhania nyinyi wanadamu, mwadhania. Aya sababu nuzuli yake ni masahaba walikuwa katika vita vya Khandaq, na katika ikhtilafu wengine wasema ni katika vita vya Uhud.
Wengine wasema ni katika hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vile Waislamu walipata shida vita vya Khandaq, Waislamu walikuwa na shida ya njaa, shida ya kiu, ndiyo sababu ya kuteremshwa aya kama hii. Na wengine ulama wasema kwamba sababu nuzuli ni katika vita vya Uhud, Waislamu walipotingishwa, waliposhindwa katika vile vita, walipopata mitihani katika vita kama hivyo, mpaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakosa meno yake ya mbele. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigwa mpaka akaroa damu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigwa mpaka akaanguka katika shimo. Yote hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo asema, am hasibtum an tadkhulul janna, je, mwadhania mtaingia pepo kirahisi rahisi? Yani utaingia peponi kirahisi rahisi kwa kufuata matamanio yako? Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum, na hamjapatikana na mfano wa wale ambao kwamba wametangulia kabla yenu. Masatuhumul ba'sa, walipatikana na shida na dhiki, ufukara, wadharau, na madhara, hatta yaqula ar-rasul, madhara yale mpaka mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, walladhina amanu ma'ah, na wale ambao kwamba walikuwa pamoja na wao. Mata nasrullah, kuna mtu ambao kwamba yuwashinda mitume kwa subra? Hakuna. Lakini mitihani ambayo kwamba iliwapata wao imefikia hadi mpaka mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walladhina amanu ma, na wale ambao kwamba wameamini mitume kama hao, wasema nini? Mata nasrullah, mata nasrullah, itafika lini? Iko wapi nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Itafika lini nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Vile walivyotingishwa, vile walivyopatikana na shida, vile walivyoonjwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka wanasema mata nasrullah. Na ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wale ambao kwamba wameamini pamoja na yeye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ala inna nasrallahi qarib, hakika ya nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko karibu. Ndugu zangu Waislamu, kwa ulimwengu wa sahihi tumetetemeshwa na nini sisi mpaka tukasema mata nasrullah? Tumetetemeshwa na kitu gani ikiwa ibadati ambazo kwamba wa masahaba na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakizifanya biakmaliha, kwa ukamilifu, ikiwa ni mambo ambayo kwamba yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, masahaba walikuwa wakiyafanya kwa ukamilifu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyafanya kwa ukamilifu. Mambo ni kama haya, walipatikana na shida kama hizo. Vipi sisi ndugu zangu Waislamu? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni lazima tujipinde ndiyo tuipate pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukiendelea na kufuata matamanio yetu, tukiendelea na mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayaridhi, tukiendelea kuzifurahisha nafsi zetu, tukiendelea kufuata matamanio yetu, basi ndugu zangu Waislamu, hatuwezi kufika pahali. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni watu ambao kwamba tutaacha matamanio yetu, tutaacha kufuata matamanio yetu, tutazikhalifu nafsi zetu, tutamkhalifu sheitani, tutaangalia mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayaridhia na tutayafuata, na tutakatazika na mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza na tutakatazika nayo. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.